Baadhi ya viongozi ambao walitekwa na wananchi katika kijiji cha Ikwambi, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, Oktoba 23 ya mwaka huu kisha kufungiwa ndani ya ofisi kwa madai ya kushindwa kutatua changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji, wameeleza namna walivyovamiwa na wananchi na kuwekwa chini ya ulinzi. Novatus Konjanja na Modesti Makola ni miongoni mwa viongozi hao, ambapo wanasema baada ya kutekwa walifungwa vitambaa usoni, kamba miguuni na mikononi kisha kufungiwa ofisini wakitishiwa kuchomwa moto, huku mtendaji wa kijiji hicho Samuel Makui akisema nyaraka mbalimbali za serikali zimeteketea na moto, ikiwemo fedha 300,000 zilizokuwemo katika ofisi hiyo. Hii ni taarifa kutokea Morogoro juu ya mvutano katika kijiji cha Ikwambi, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, ambapo tayari mkuu wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amekwisha kutoa taarifa. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa jina naitwa Modesti Mapola, mwenyekiti wa kitongoji cha Imeramera, kijiji cha Ikwambi. Tarehe ya 23 muda wa saa 1 nilitokea kwenye zoni yangu ya Mkomani, nafika nyumbani, kuna vijana alikuja pale nyumbani pale huku ameshikilia spika. Bwana ambaye mwenyekiti unaenda pale ofisini. Kasa mimi kawaida watu wanakuja, vijana wanakuja pale wananiita, wanakuja ofisini, najua kwa yupo mtendaji bwana. Kabla sijafika ofisini nilifungwa kitambaa usoni, kufika jina la bomba nikashikwa mikono yote miwili, wakanifunga mkonge, wakanidondosha chini, wakanifunga miguu. Baada hapo tukoka nje ya ofisi, tukawekwa chini. Tuliwekwa chini, jua lilipotokea tukaingizwa ndani. Tulipoingizwa ndani kaka, tukasikia kwa maskari amekuja. Alifika maskari, kwa kweli hatukusikia lolote ambayo kilichotokea, wala maongezi yote hatujasikia kwa sababu tulikuwa ndani. Baada hapo muda si mrefu walitokea maskari wengine. Walipotokea maskari wengine tukasikia mshindo wa mabomu ya mchozi. Kwa hiyo wote huku ndani tulikaa kimya. Ilipofikia mwisho wake, mimi wale maskari mmoja alifika mlangoni. Alipofika mlangoni akafungua ule mlango kwa kutumia juhudi yake tu ili afungue ule mlango. Baada hapo maskari wote waliingia ndani. Baada ya kuingia ndani wakatuchukua wote tulikuwa ndani, wakatubana pamoja na wale maskari, tukakimbia wote moja kwa moja mpaka kwenye magari. Mimi baada ya kuona hali ile kwangu nzito na afya yangu nilikuwa naye na bwana, nikatoka pale nikakimbia ndani ya nyumba yangu, nikajificha ndani ya nyumba. Ila wenzangu mwenyekiti wa kitongoji cha Ijia na mwenyekiti wa kijiji wote walienda Ifakara. Shida kubwa wananchi wanakuwa huku wanafunga kamba, asema nyinyi ndio mnasababisha sisi mazao yetu yaliwe na wafugaji, tunatoa malalamiko yenu lakini hamtaki kutusikiliza. Na bwana, kwa hiyo sasa tunaanza na nyinyi na hapo tunaendelea mbele. Na bwana. Kwa hiyo baada hapo mimi niliwaambia kuwa sisi taarifa zetu zinaishia kata. Zidi ya kata pale labda zitoke pale ziende ngazi zingine. Lakini kazi hiyo vikao vyetu sisi ni vya mambo haya ambayo wafugaji zinaishia kata, mtendaji kata ndio anajua utaratibu wapi apeleke.
Kwa majina naitwa Novatus Nolas Kochanja, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ijia, kijiji cha Ikwambi, kata ya Mofu, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero. Na tangu tarehe 23 ilivyofikia, baada ya kutoka kwenye mizunguko ya kuwapa pole baadhi ya wananchi waliojeruhiwa na wafugaji, kulingana na shughuli zangu za utafutaji za ujasiriamali, nilienda kwenye duka moja la jumla kwa ajili ya kufuata mahitaji ya gengeni kwangu. Ghafla nikakumbwa na wimbi la wananchi wakidai tunaanza na huyu. Kwa kweli mwanzo hapakuwepo na wananchi kusema walikuwepo ni wengi sana, walikuwepo ni wachache, maana walikuwa wanapigana ngolo huku mtaani au la mgambo ili kuweza kukusanyika kwa malengo ambayo mimi sikuweza kuyajua. Lakini ghafla nikakutwa na watu ambao wenyewe wamekuja wametengeneza mazingira kama ya kunifunga, sio kitambaa sio nini, wakanichukua wakanileta kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, wakanifunga kamba za mkonge mikononi na kwenye miguu, wakaniacha nje ya ofisi.
Ndipo wakaendelea kufanya juhudi za kuwatafuta viongozi wengine. Lengo lao ilikuwa kwamba kuhakikisha viongozi wote wa kamati ya ulinzi wa serikali ya kijiji cha Ikwambi wahakikisha wanawateka nyara na wanawaingiza ofisini kwa mazumuni yao ya awali, wakisema kwamba wanahitaji uongozi wa kutoka mkoani uje hapa na wala sio diwani na wala sio mkuu wa wilaya. La sivyo sisi tulikuwa tunatakiwa tupigwe moto. Sekunde chache akaletwa askari polisi na kuna baadhi ya wafugaji walikamatwa hapo napo, walikuwa wanapita njia, Wasukuma kama wawili walikamatwa kwa wakati tofauti, nao wakakamatwa wakapigwa sana, wakaingizwa ndani kwenye ofisi. Lakini wakati sisi tupo ndani ya ofisi, kuna baadhi ya watu walihitaji kutaka kutuchomea moto.
Basi mimi ngoja nijibu haya yanayoendelea. Nani kwenye hapa huu mkutano ni mfugaji? Anyoshe mkono juu. Hakuna mfugaji. Kijiji hiki hakina mfugaji, na tukikagua daftari hakuna mfugaji. Haya basi, kama kijiji hichi hakina mfugaji na hakijasajili mfugaji, tutawaondoa ng'ombe wote ndani ya Ikwambi.